Waziri wa Katiba na Sheria ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Songea Mjini, Dr. Damas Ndumbaro amewataka madiwani kueleza mambo mbalimbali yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan ili wananchi wajue jitihada zinazofanywa na serikali kuwaletea maendeleo wananchi. Dr. Ndumbaro amesema hayo katika kikao cha robo ya nne cha Baraza la Madiwani la Manispaa ya Songea, ambapo amesema suala la tozo zinazotozwa katika miamala lina faida kubwa kwa wananchi.
Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa wa Chama cha Mapinduzi, tumepitisha mambo kadhaa muhimu, lakini yaseme mawili. La kwanza ni ruzuku ya pembejeo. La pili ambalo linaongelewa sana mitandaoni, tumepitisha kule bungeni, ni swala la tozo. Na hili mitandao imeamua kuwasaka baadhi ya mawaziri wachache na kusema huyu ndio amepitisha. Naomba niwaambie, imepitishwa na bunge lote la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hiyo ruzuku ya mbolea ambayo sisi tunaifurahia inatokana na tozo. Ila 60,000 kwa kila mfuko ambayo wananchi atanufaika nayo inatoka wapi? Serikali haina mti wa fedha. Ni tozo na kodi ambazo tunalipa ndizo zinakwenda kusaidia wananchi. Sasa sisi tunaona tu faida hii kwenye mbolea, lakini mpaka kwenye miradi mingine ya maendeleo. Nalisema hili ili waheshimiwa madiwani, baada ya baraza hili tufanye mikutano ya hadhara kwenye kata zetu, tuelezee tozo na faida zake. Tusipoelezea, kuna watu wanataka kuchukua ajenda hiyo ili kuwatia hasira wananchi waje watuhukumu 2025, wakati ajenda hiyo ina faida kwa wananchi kuanzia sasa.
Hamisi Abdalla Ali ni mwenyekiti wa CCM Manispaa ya Songea. Hapa anatoa wito kwa madiwani.
Suala la mbolea nimezunguka na Mheshimiwa Mbunge, nimetoa maagizo, hakikisheni wananchi wanasajiliwa. Pale penye changamoto mzitatue kwa wakati. Sio kwamba hizo mbolea zimepungua bei Ukraine na Russia, hapana, bali Rais Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi 60,000 kwa kila mfuko kumpa mkulima. Dhamira yake ahakikishe kwamba wakulima wetu wanapata pembejeo kwa bei nafuu, na wataalamu wetu waliopewa mafunzo wamepewa pikipiki, wamepewa na mashine. Kwa kifupi, maafisa ugani. Ndugu mkurugenzi, uhakikishe wanawafikia wananchi kwenda kuwapa elimu. Tunayafanya haya tukijua kwamba 76% ya Watanzania wengi wameajiriwa na sekta ya kilimo, na ninyi madiwani mnatoka kwa wakulima, nendeni mkayasimamia haya.
Aidha, mkurugenzi wa manispaa ya Songea Dr. Frederick Sagamiko amewataka wananchi kufuata taratibu za mipango miji na kuacha ujenzi holela.
Sasa hivi kuna wimbi la baadhi ya watu kupasua maeneo ya nyumba zao na kufanya sehemu za biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo tumelibaini na sisi tayari tumeshaanzisha operations. Wengi wanafanya hivyo bila kuwa na vibali. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hiyo pia kuwaomba wananchi wafuate taratibu za mipango miji. Lazima mtu yoyote anayetaka kufanya marekebisho, iwe ukarabati au structure yoyote katika nyumba yake, lazima apate kibali kutoka katika ofisi ya manispaa. Kwa hiyo wale ambao wamefanya kienyeji tunaomba waache mara moja, na sisi tutapita na sheria itachukua mkondo wake.
Akifunga kikao cha baraza hilo, Meya wa manispaa ya Songea Michael Mbano anatoa wito kwa madiwani kuhakikisha zoezi la sensa ya watu na makazi linafanikiwa.
Jambo la muhimu ambalo liko mbele yetu ni sensa. Leo tumeingia nadhani siku ya nne, siku ya nne ya sensa. Naomba sana wenyeviti wenzangu wa kamati za sensa za kata, tunapomaliza kikao hiki, kila mmoja arejee kwenye kata yake na atembelee maeneo mbalimbali kubaini changamoto, kama kuna changamoto, kama kuna makundi labda hajahesabiwa au kama kuna watu hawajafikiwa, ili tuhakikishe kwamba tunapomaliza zile siku 7 za sensa kila mmoja wetu awe amehesabiwa. Kwa hiyo niwaombeni sana na niwasihi waheshimiwa wenyeviti wa kamati za sensa za kata, turudi kwenye kata zetu tukahimize yale watu mbalimbali maeneo mbalimbali, na tubaini kama kuna changamoto tuweze kuwasiliana na mkurugenzi ili zile changamoto ziweze Kutafutiwa ufumbuzi.
Na hapa baadhi ya madiwani wanaeleza walivyopokea maagizo mbalimbali ya baraza hilo.
Kwa jina naitwa Ajira Kalinga, diwani wa kata ya Mfaranyaki. Hizo ya mbolea, kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kujali wananchi wake na kuwapunguzia ile gharama ya maisha na wakulima zaidi, kwa sababu unapomwongezea mkulima 60,000 ni jambo moja kubwa sana. Kwa hiyo pia hili nalo tumelipokea. Tunakwenda tena kuwahamasisha wananchi wetu waelewe kwamba hii ruzuku inayotolewa inatolewa kupitia tozo ambazo tunatozwa ili kuhakikisha kwamba kila mkulima aweze kulima vizuri.
Kwa majina naitwa Isa Bakari Terera, ni diwani kutoka kata ya Ruvuma. Kimsingi sisi kama halmashauri ya manispaa ya Songea, sisi madiwani wote kwa umoja wetu tumepokea na tunaendelea kupokea maelekezo ya serikali na kushauri serikali pale ambapo tunaona tunastahili kushauri. Na kwa manispaa yetu ya Songea, sisi tunaenda vizuri, na sisi halmashauri ya manispaa ya Songea kwa umoja wetu kwa sasa tuna jambo moja kubwa, licha kupokea maelekezo mbalimbali ya serikali na maagizo mbalimbali ya vikao vyetu, lakini wakati huu tuna zoezi moja kubwa ambalo limebakia siku 3 la sensa.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata notification za habari mpya.